Naam, moja kwa moja basi walio wakati pate kuingia moja kwa moja kwenye zile pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikupasha tu kwa kiduchu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu nianzie eneo la Chepalungu kukule Bomet, ambapo semekana kuna jamaa mmoja, polo mmoja wa hapa alipata aibu wakweze walipompata akiwa nusu uchi kutokana na ulevi na kumpeleka hadi kwao ambako alikesha. Na kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alienda kupiga dozi karibu na kwa wakweze licha ya kuonywa hapo awali kuwa si vizuri kufanya hivyo eneo karibu na watu ambao alifaa kuwapa heshima kubwa. Na siku ya tukio jamaa alishindwa kutembea akiwa chakari, na njiani akajikokota kutoka Magweni longi huko akiwa imeraruka raruka sana. Yani alilewa longi kararuka raruka. Yani ulevi sijui unakuwa na faida ipi? Maana zote tu ni hasara. Angalia vile anaenda anajiaibisha mbele ya wakwe zake nini. Tabia gani? Anyway, haya ndio hayo yalifanyika kule Chepalungu, kule Bomet. Naam, please. Ulevi haukufaidi, achana nao. Naam. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Laini 7 kule Kibra. Laini 7 kuna kisanga kilishuhudiwa mtaani hapa. Jamaa mmoja alipoamsha majirani kwa kelele alipotofautiana na mkewe kuhusu sura ya mtoto wao. Habari zinasema kuwa kwamba jamaa huyo na mkewe wameishi katika ndoa kwa miaka 6 na wamejaliwa watoto watatu. Wawili ni wasichana na wa mwisho ni mvulana wa umri wa mwezi mmoja. Na juzi jamaa alianzisha fujo usiku hata kabla ya mama kumwandalia chakula. Yaani akaanza kelele kisirani. Kisa na maana anasema hii sura ya mtoto haikai ya kwetu. Hii sura. Ai wanaume. Si basi ende ufanye DNA. Kama una pesa ende ufanye DNA. Sasa una sura inaweza kuwa ni ya babu, sura inaweza kuwa kwani iko nini? Sasa mzee anasema hii sura si ya kwangu, hii ni tofauti. Ah, okay. Ulimwengu na mambo, achia hapo. Naam. Nikatoka kule basi eneo la Kibra ambapo watu waliamshwa juu sura si ya baba. Nikafika eneo la Keringet kule Nakuru ambapo basi yasemekana kwamba naam, niruhusu nianzie eneo la Diani kule Kwale. Kule Kwale kuna demu mmoja wa hapa alimzushia mama ya mpenzi wake akimlaumu kwa kuingilia uhusiano wake na mwanawe. Alisema mama alikuwa amemuonya mwanawe dhidi ya kumoa. Yaani mama anaambia msichana, kijana, huyu si msichana mzuri kwa. Sasa ukienda kuzushia huyo mama, then ndio utaolewa kwa hiyo boma. Haya, tafakari zaidi. Nimalizie eneo hili basi la Kilimani ambapo basi kuna mwanadada mmoja aliyekuwa akifanya kazi ya nyumba eneo hili la Kilimani alijitakia makubwa aliposhindwa kudhibiti uraibu wake wa mtandao wa TikTok. Inaarifiwa kuwa mrembo huyo alifika mjini na simu ndogo na akajipatia simu ya nguvu baada ya miezi miwili. Alianza kushinda kwenye mtandao wa TikTok akiunda video. Yaani kazi yake ni kuunda video, mapambo, kujiweka mtandaoni. Amesahau kazi ambayo imemfanya anunue hiyo simu anaingia nayo kwa mtandao, anasahau kuifanya. Ndio amepotelea kwa mtandao. Please, jua kiini haswa. Sasa angalia, aliharibu kazi tu hivyo hivyo tu. Kwa hivyo amefutwa kazi. Kisa na maana TikTok. Unaenda unaajiriwa kazi mchana mzima unashindwa kwa simu. Tabia gani? Si uajiriwa, fanya wasawa kazi, fanya kazi. Wasawa kazi ukiisha basi enda kwa vitu zako. Ni tabia gani hiyo? Anyway, alipoteza kazi hivyo. Kwa hivyo sijui unaweza msaidiaje. Ndivyo mambo yalivyo katika Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Tafakari zaidi pamoja nami katika hayo yote. Tupatane napozidi kwa pamoja, lakini hakikisha kwamba umeweza kufanya kile ambacho unastahili kufanya. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe. Kwa hivyo basi hakikisha kwamba kidogo pale niunde hapa. Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba hakikisha kwamba subscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale tusemezane zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema, na zaidi ya yote ni lipi katika hayo yote ambalo limekubamba kwenye Pitapita za kwangu? Kwa hivyo subscribe hapa chini, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, lipi limekubamba zaidi au maoni yako kwa ujumla. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuzidi kusemezana. Unaweza ukanipata kwenye email yangu ambayo email address kama una lolote la kunijuza, mandalavictor7@gmail.com, au vile vile pia nipate pale kama una jambo la kunijuza, nipate, unaweza nitumia message hapa ama vile vile kwenye simu 0732 284 976. God bless you. See you later. Bye bye. Pitapita za kwangu hizi.